Yanga nao Folz, mambo mengi yalikuwa yanatajwa sana hapa kwamba wanataka kuachana naye ili kuleta kocha mpya. Hansi, taarifa hii uliitoa sana, pengine katika kufuatilia kwako mpaka hivi sasa mawazo yamebadilika? Manake namuona kwenye uwanja wa mazoezi tena akitabasamu, sio yule ananuna, lakini atabasamu kweli kweli.
Na aliposti baada ya kikao cha management, nadhani baada ya kikao cha management aliposti usiku kwenye Insta story yake na feed, akaweka emoji mbili, emoji ya kwanza ya kijani mpira katikati, afu njano emoji ya pili, kwamba anaipenda Yanga.
Yeah.
Ukweli ni kwamba dili la Rockton Drive limecollapse.
Oh.
Yeah, dili limecollapse, limekwama, limekufa.
Limekwama, limetoweka. Yeah.
Na kwenye football ni kitu cha kawaida. Yani ni kitu cha kawaida. Kwa mfano nakumbuka Fabrizio aliripoti issue ya Gibbs White kumalizana na Spurs. Lakini mwishoni mambo yakaja kubadilika, Gibbs White akabaki Nottingham Forest. Ni kwa sababu kuna vitu hapa katikati havikwenda sawa, kwa dili kali limecollapse. Kilichotokea ni kwamba Yanga walituma ofa kwenda kwa kocha huyo Roro, na wakawa wamekubaliana kila kitu kwa maana ya malipo, mkataba wa miaka 2, kwamba atasign kila kitu, bonus, kila kitu kikawa kiko kwenye mstari. Na ratiba ya Jumamosi kuja ilikuwa iko pale.
No.
Lakini baada ya kikao cha management kukaa, nadhani ilikuwa katikati ya juma lililopita,
Ndio.
Baadhi yao wakawa na mashaka na uwezo wa Rockton Drive.
Okay.
Kwa habari nilizokuwa nazo. Kwa hiyo wakaona ni bora kuendelea na Romain Folz kwa kipindi hiki. Lakini chanzo kimeenda mbali zaidi, kimeniambia kwamba Romain Folz pamoja na kwamba amepewa jukumu la kubaki, lakini hayuko assured kwa 100% na kazi. Na mambo yanaweza kubadilika at any time kama timu haito improve.
Okay.
Kwa hiyo kwenye football tunasema mwalimu amepewa muda tena wa kutazamwa. Ukipewa muda wa kutazamwa, chochote kinaweza kikatokea muda wowote. Kwa hiyo kitakachomfanya Romain Folz kuendelea kuwa na kazi Yanga ni improvement ya performance ya timu, jinsi ambavyo timu itakuwa inacheza na matokeo.
Ndio.
Kama mambo yataendelea kuwa magumu, unaweza ukashangaa baada ya mechi ya Silver, wanaitwa Silver Strikers au Silver Stars.
Silver Strikers. Yeah.
Unaweza ukashangaa mechi ya Silver Strikers watu hawaelewi ni nini kimetokea. Ukasikia Romain Folz amefukuzwa.
Mimi nisaidie kitu kimoja Hans. Viongozi wamekuja kukaa baadaye kikao cha Excom, sio? Wengine wakatofautiana, huyu hapana, lakini muda huo watu walishafanya makubaliano, sio?
Yeah.
Na coach. Ni nani alifanya makubaliano? Ina maana watu wakufanya kikao mwanzo na watu wakatoka na maazimio mpaka watu wakaenda tena kukubaliana kule, alafu watu wakarudi kufanya kikao wakaazimia, wengine wakapishana, watu wakagairi mawazo ya mwanzo. Manake coach huyu alifanya kikao tu na mtu mmoja akang'amua kabla ya kuleta kwenye Excom.
Sasa ina depend. Kwa mfano Yanga ina viongozi wengi, si ndio? Inawezekana labda viongozi wawili au watatu walikubaliana wenye mamlaka kwamba bana tunamchukua huyu kocha, lakini maamuzi ya mwisho inabidi labda yapatikane kwenye kikao. And then baada ya kikao kukalika, wengi wakakataa. So kikao kinahusisha watu wengi kidogo. Kwa ina depend na ni kitu cha kawaida, yani kwamba wepo unaweza ukamuona Jumayo ni mzuri.
Yeah.
Lakini wakaja wengine watatu wakasema no, huyu hatufai. Ndio maana kikao watu wanafanya assessment kuangalia kwamba hichi tukikipata kitatusaidia au inakuwaje. Wewe unaweza ukawa na mawazo yako, lakini mkikaa wanne watano mnaweza mkashauriana mkabadilisha mawazo. Ni kitu cha kawaida kwenye football.
Lakini kikao cha Excom ndicho kikao cha mwisho ambacho kinafanya maamuzi ya uendeshaji wa hizi taasisi zetu za kimpira.
Usikiweke kama cha mwisho. Kikao cha pili cha mwisho kikubwa, maana kikao cha mwisho kabisa ni mkutano mkuu.
Kikubwa. Ni mkutano mkuu, asante. Sasa Kama watu wamepata mawazo, hata sisi sports hapa tunaweza nikawa na wazo tu kwamba tumlete mgeni fulani, lakini siwezi kufanya naye mazungumzo na nikawa nimeshakubaliana naye kuja alafu ndio nilete.
Yeah. Yeah.
Lakini tukileta tukajadiliana kwa pamoja, ndipo tunatoka na maazimio. Kama inawezekana kuna wachache wawili watatu wenye nguvu walifanya makubaliano na coach na baadaye wakiwa wanaamini ili akubalike lazima tukafanye kikao, basi tunakubaliana kwenye kipindi chetu hapa kwamba kulikuwa na makosa yaliyofanyika ya namna ambayo alikuwa anataka kumtoa coach Folz na kutaka kumleta coach mpya.
Au sasa anabaki kuwa maoni yako. Kuna mwingine anaamini kwa watu ambao wamekuwa wanafanya decision kwa muda mrefu amekuwa anafaulu. Kuna mwingine anayeamini zaidi kwenye wingi wa watu kushauriana. So inabaki kuwa mtazamo wako. Wewe ukiamini kwamba alifanya mistake, it's up to you. Kuna mwingine ambaye haamini kwenye hilo, lakini kwa mujibu wa vyanzo vyangu, situation ya Folz iko pale kwamba ataendelea kuwa kocha wa Yanga unless mambo yabadilike. Yani timu isipofanya vizuri, anything can happen. Na nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja ambaye alibahatika kutazama mechi ya kirafiki ya Yanga na TRA.
TRA United.
Of course alichoniambia ni kwamba timu haikucheza vizuri kwa level hiyo ambayo inahitajika. Kwa hiyo ni kusubiri kuona ni nini ambacho kitatokea. Ni unajua muda always ni hakimu mzuri sana.
Kuna kiongozi mmoja hapa sijui kama nataka na jina lake nimtaje, lakini nisitaje jina, ameniambia nikwambie Hans kwamba kwenye hili jambo ambalo tunazungumza la coach wa Yanga ni uongo.
Usitaje jina.
Yeye anachosema kwamba haikuwa hivyo kama ambavyo naizungumza.
Ni kiongozi gani sasa?
Sasa hawezi kumtaja. Tutunze hiyo siri.
Naomba nisimtaje
Wewe itunze hiyo siri na hicho ulichokizungumza wewe, kwa sababu umefuatilia kama mwandishi, basi tuendelee kuchukua alichozungumza na wewe ulichozungumza, alafu tusonge
kwa chanzo chake.
Na evidence, akitaka nitampa evidence.
mbele. Yeah. Yeah.
Evidence niliyokuwa nayo, Rockton Drive aliojiwa na chombo cha nchini kwao.
Yeah.
Na moja kati ya vitu ambavyo alizungumza ni pamoja na hivi ambavyo nazungumza kwamba alikuwa amekubaliana na Yanga kila kitu na safari ilibidi iwe Jumamosi. Na evidence naweza nikaitoa kwa huyo kiongozi.
Na huko alishaaga.
Of course.
Yeah.
Na kama huyo kiongozi anataka nimpe evidence nitampa hata kama sasa hivi anataka.
No, jambo la kwanza, jambo la kocha wa yule aliyekuja hapa wa Chani wa Madagascar kwamba alikuwa anatakiwa na Afrika sio swala la uongo.
Yeah. Yeah.
Hilo ni swala la kweli.
Ni kweli. Yeah.
Ni kweli.
Hilo ni swala la kweli, na mimi I can prove pia kwamba Young Africa walimuattempt. Lakini unajua jambo linakuwaje la kweli au la uongo ni baada ya hilo jambo kutokea au kuto kutokea.
Yes.
Sasa kama halikutokea na kwa sababu halikuzungumzwa officially na wale watu, hili ni jambo ambalo tu wanyatiaji wamelipata, maana yake automatically linakuwa ni la uongo.
Yeah.
Sababu halikutokea, didn't happen. Sawa, lakini lingebaki kuwa la kweli kama lingekuja kutokea, si ndio?
Nimetokea.
Na ni kweli walijaribu kumattempt and everybody knows, hata wao wenyewe wanajua kwamba walifanya hiyo attempt, si ndio?
Lakini mimi kuna kitu hapo nataka niweke sawa.
Lakini yeah.
Tetesi kwamba Jemedari Saidi kwenda kuwa CEO wa Azam FC, mwisho wa siku lile jambo lisipotimia, inawezekana kuna sababu ambazo zimesababisha hilo jambo lisitimie, lakini lile jambo inawezekana kama alikuwa na ukweli ndani yake. Kwa nini tena niseme uongo?
No, lisipotimia sio la kweli. Sasa linakuwaje la kweli na likutimia?
Jambo lilikuwepo ila limecollapse, halijakamilika.
Ndio halipo tena, ndio hilo, kwa sababu
Halijatimia.
Lakini naam.
sikiliza, nani ana lingekuwa limesemwa officially na Azam wenyewe kwamba bwana tunamchukua huyu mtu, alafu alikutokea kuna mambo mengine yametokea ndani, lakini Azam hakusema sehemu yoyote, wala Kazumari hakusema sehemu yoyote. Sisi tumelichukua wenyewe, tumeliweka, alafu alikutokea halikuwa jambo la kweli.
Mimi naweza kutumia kauli kwamba jambo halikutimia, lakini sio uongo.
No, mimi
Na hapa amesema kwamba issue sio uwezo wake, ni masuala mengine kabisa ya kimkataba.
Na.
unaona, ndio maana nasema hivi, inawezekana yeye, usimchukue vibaya, inawezekana yeye amesema uongo, sio kwamba jambo halikuwepo.
Sasa tena narudi tena. Samia sema
Ndio.
Inawezekana katika maelezo tunayoyasema, yeye kuna maelezo ameyasikia ambayo anayaona haya sio sahihi, sio kwamba jambo halikuwepo.
Ndio. Naam.
Unaelewa? Yaani unawezekana tu yeye anachokisema sio sahihi, sio hivyo tunavyolizungumza, sio kwamba tunalizungumza jambo ambalo alikuwepo.
Naam.
Inawezekana lilikuwepo, lakini sisi tuna taarifa ambazo sio sahihi kuendana na jambo hilo hilo. Sio kama tunaelewana.
Yeah.
Mimi ndio maana nimesema hilo jambo Kuwepo. Na mimi najua kwamba hilo jambo lilikuwepo, lakini pia sehemu nyingine huyu ni kocha, kuna maelezo mimi pia nimeyapata kwamba huyu ni kocha wa Chani. Madagascar kocha wao moja kwa moja sio huyu.
Ni Mfaransa kocha mkuu.
Kocha wao ni Mfaransa.
Huyu alikuwa wa Chan tu.
Yes, na wao wakaambiwa bana, huyo kocha wala hana sifa hizo. Sawa?
Sifa zipi?
Ambazo labda watu wana, no, unapomtafuta kocha kuna sifa unaziangalia. Wasifu wa huyo kocha.
Anaendana na mazingira pia.
Kwa hiyo timu kocha wake mkuu ni huyu, huyu alichukuliwa kwa ajili ya hii, kwa kukawa na ushindani kwenye kufanya maamuzi. Sawa. Nani yuko sahihi, nani tumchukue tusimchukue. Na niwaambie walifikia mpaka kuna kocha mmoja wa Malawi pia alikuwa considered kwenye hayo mazungumzo, na ili change tu ghafla kutoka Madagascar ikaenda mpaka Malawi. Sio kwamba sisi hatuandiki kwa sababu tu hatujui. Wakati mwingine hivi vitu vinaweza kukushushia heshima.
Umeona alichozungumza Umeona alichozungumza Jemedari?
Unaelewa?
Kwa mujibu wa vyanzo vyake kulikuwa kuna mpishano kwamba sio kocha huyo. Kuna watu wana mashaka naye na uwezo wake kwamba kocha mkuu ni raia wa Ufaransa wa Madagascar, sio huyu, huyu ni wa China. Kwa kuna watu walikuwa wanaamini huyu ni kocha sahihi, lakini kuna wengine wanahisi kwamba sio huyo.
Kwa hiyo
Nadhani unaweza ukapata picha ukaelewa kwamba
Na mwisho wa siku
going kwenye maamuzi bado kulikuwa na mgawanyiko. Tunafanyaje? Na wapo waliokuwa wanaamini kwamba hakuna kosa ambalo linaweza kumuondoa kocha aliyoko sasa, na tunaweza kwenda kugambo na makocha wengine kwa sababu huyu ni kocha ambaye bado tunaamini kwamba anaweza kurekebisha mambo yake. Guys, tukirudi nyuma tu, Nabi ingekuwa singevumiliwa kidogo, alikuwa ashafukuzwa. Nabi mpaka anakwenda kucheza mechi na Al Ahly au Omdurman, alikuwa wanahesabiwa mechi tu, amepewa mechi hizi, amepewa mechi mbili, amepewa mechi tatu, huyu afai, Mwisho wa siku Nabi ameondoka hapa kama shujaa. Si ndio?
Sasa
Kwa mimi I believe pia kwamba haya yanaweza kutokea na hakuna kocha, yani yeye hata kama ukiwa assured hapo wa kukuambia bana 100% wewe timu hii ni ya kwako mpaka msimu uishe, matokeo hapo kati ndio yataamua wewe utabaki au hautobaki.
Evans, Kisaikolojia hii inaweza ikamletea shida Folz, kwa maana watu walikaa kikao kukujadili kwa ajili ya kukuondoa. Unajua, ingekuwa mimi hapa watu wanajadili waniondoe sehemu,
Watu wanataka kukuchinja, siku imekaribia.
Hiyo kidogo inawezekana ikakuchukua. Sasa hii unalitazama vipi kwa upande wako?
Na sio kitu kizuri kwa mtu binafsi ambaye anapitia hiyo kadhia, yani sio jambo zuri, na inakuwa sio jambo zuri ni watu wanakudiskasi kwenye njia tofauti, yani sio njia ya kuboresha, ni njia ya kutaka kukuondoa, na wakijaribu kuanalyze sababu za kukuondoa inafikia tu mpaka watu wamekubali ni kwa sababu kuna nyakati ukitazama tunamuondoa kwa sababu gani? Ni timu haichezi vizuri. Haichezi vizuri kwenye kitu gani? Unajua kucheza vizuri ni neno pana kidogo. Tunaizungumza ni timu ambayo imeconcede goals mbili tu, na ni goals ambazo zimetokana kwenye mechi ambazo sio za kishindani, yani sio mechi za mashindano. Kwa hiyo tunataka kuiona timu inacheza vizuri, labda tunataka kuona timu inapasia sana. Issue ya kufunga, timu inafunga vile vile, timu inashinda michezo vile vile. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo naamini wao walikuwa wanataka kuviona, ni kwa sababu ya kelele za mashabiki. Na ndio maana ukiona watu wamefikia mpaka maamuzi kwamba abaki huyo ambaye tunataka kumchukua, inaweza ikawa ni risk, ni kwenda kubeti aje hapa tena aanze moja, wakati kuna mtu tayari alishakuwa na timu na anajua ni vitu gani ambavyo anatakiwa kubadilisha ili timu iendelee kupata matokeo. Kwa hiyo kwangu mimi bado naamini hichi ambacho kinaendelea, kama Romain Folz mwenyewe atakuwa ni mtu wa kutake vitu personal, inaweza ikamtesa, ila nyakati nyingine hii inampa alert kwamba time yoyote, yani time yoyote, maisha yako yako kwenye mikono ya watu. Muda wote tu watu umeandika jina lako na penseli kifutio ni 200 wanafuta, unaenda na shughuli zako.
Na unajua Fancy, ukishakubali kuchukua nafasi ya ukocha, means wewe umekaribisha pressure. Yani unapoamua kuwa kocha means wewe umekaribisha pressure. Na tuangalie Romain Folz ni kocha wa timu gani? Ni Yanga. Yanga ni timu ambayo inatakiwa kushinda kwa ushawishi, sio kushinda tu, kwa ushawishi, watu wafurahi na matokeo yapatikane. So nyuma yake kuna zaidi ya mashabiki milioni 30 mpaka 40, wote wanapiga kelele, wana demand kitu kikubwa zaidi. So pressure muda wote itakuwa nyuma yako. Ni jinsi gani ambavyo unaweza kuibadilisha hiyo pressure kuleta matokeo mazuri na performance nzuri ya timu. Ndipo ambapo hapo makocha wakubwa huwa wanajitofautisha na makocha wadogo. Kwa hiyo kama Folz anataka kutuonesha kwamba yeye ni kocha mkubwa, tunataka kuona jinsi gani ambavyo atafyonza hii pressure ambayo imekuwepo zaidi ya wiki mbili, wiki tatu, alafu kurudi na timu ambayo itakuwa much better, kwamba inaweza kupossess mpira, inaweza kucreate nafasi, inaweza kuscore magoli mazuri, inaweza kudefend vizuri, inaweza kuwachachafya watu.
Yeah. No.
Ndivyo ambavyo watu tutampima kwamba yeye ni kocha mkubwa au ni kocha mdogo.
No. Ashirafu, hapa kulikuwa na maboti mawili, boti ambalo walikuwa wanataka kocha aondoke na wengine wanasema kocha abaki, na hali ilivyo ni kwamba waliosema kocha abaki wameshinda. Wewe unakaa kwenye boti lipi katika haya maboti mawili?
Boti langu mimi mbona linajulikana. Mimi miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaamini kwamba kocha anatakiwa kupewa muda.
Okay.
Lakini pia nishawahi andika, nishawahi kuzungumza hapa pia kwamba kocha anatakiwa kupewa muda. Nikasema kwamba kwenye transformation yoyote ile ambayo inafanyika lazima watu wakubali kupitia maumivu. Unaelewa, na waelewa mashabiki wa Yanga kwamba walikuwa wanatamani kuona timu yao ikicheza kama ilivyokuwa inacheza msimu uliopita. Leo hii wanapozungumza kwamba Yanga haichezi vizuri, hawailinganishi na JKT, hawailinganishi na Simba, wanailinganisha dhidi ya Yanga yao yenyewe ya msimu uliopita. Kitu ambacho ni cha kweli, unaelewa?
Na ni kitu kizuri. Yeah.
Yaani mimi nitakuwa muongo nikisema kwamba ile Yanga inavyocheza ndio ile Yanga msimu uliopita. Lakini nini kinatakiwa kufanyika? Ni kumpa time kocha aitengeneze hiyo timu ambayo wao pengine wanaamini kwamba inatakiwa kuwa, lakini hata isipotokea wakacheza kama vile ambavyo ilikuwa inacheza, wanatakiwa kuelewa kwamba makocha ni makocha wanatofautiana, unanielewa?
Yeah. Kikubwa alama tatu na ushindi.
Kikubwa ni timu ipate zipatikane, unanielewa? Lakini ndo unasikia hapo mkai.
Matamu hapo. Naam.
Na ndio maana Johan Cruyff alishawahi kuzungumza kwamba mpira mzuri bila matokeo unaboa, lakini mpira mzuri bila matokeo hauna maana, unanielewa?
Yeah. Yeah, kazi bure. Yeah.
Kwa hiyo nawaelewa matokeo yanapatikana, lakini wanatamani kuiona ile Yanga yao ambayo ilikuwa inacheza, kitu ambacho inawezekana kisitokee pia kutokana na aina ya kocha ambayo iliyopo sasa hivi, hafanani na makocha waliopita.
No.
Lakini hata kwenye system yake mpya ambayo kocha anajaribu kuintroduce kwenda kwa wachezaji wake, watu wanatakiwa kuadapt pia.
No.
Tuweke sawa. Meseji iliyotumwa sio kiongozi wa Yanga, alikuwa. Kwa hiyo naye sasa hivi ni msikilizaji kama wasikilizaji.